10 anasema hivi, akawaambia, mapenzi yako, yani mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba Mungu hawezi kuwa na mapenzi mara mbili. Kumbuka unaposoma Hesabu, Hesabu ni kitabu kinachoitwa Hesabu 23 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema Mungu si mtu aseme uongo. Akisha sema yale amesema atayatimiza.
Amen.
Neno la Mungu hili limejaa ahadi zaidi ya 7,000. Na ahadi zote za Mungu zinaunganishwa na kitu kinachoitwa principle, kanuni, kinachoitwa kanuni. Kwa mfano Isaya 1:19 anasema kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen.
Haukukubali na kutii watarajia nini? Au utakula mema ya nchi. Juzi tulikuwa pale kuna matanga yaliyokuwa pale Mwembeni hapo, na mzee mmoja ambaye alikuwa ameaga. Tuko pale siku ya Ijumaa. Mama mmoja akaleta mtoto wake, kwa amefura huku, fura huku. Tulikuwa tunaomba mchana tu saa 8 saa 9. Hapo kwa matanga. Sasa nikapeana nafasi ya wale walio na mahitaji. Huyu mama akaja akasema mtoto sijui alianguka na huku majipu zingine zimetoboka, zingine majipu makubwa. Lakini roho akasema yuko na irizi. Kumbe mama kabla hajaleta mtoto ameingia kwa chumba kiko hapo, akatoa kairizi akatupa. Na kutoka tumeongea chochote naye. Ni roho tu ameonyesha. Na ujue Amos 3 mstari wa 7 anasema hakika Bwana Mungu hatafanya chochote pasipo kuwafunulia manabii siri.
Amen.
Unajua Yesu alipoenda kuzimu, alipokufa, tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo wa Ijumaa. Alipokufa kule kuzimu alimnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Akitoka kuzimu akamkanyanga teke. Iko kwa maandiko. Kwa hivyo wewe unapoogopa shetani hata wanishangaza, kwa maana wewe unakabiliana na mtu ambao ni kichaa, kama alipigwa teke ya kichwa. Alafu Yesu akatoka. Kutoka huko kuzimu, Biblia inasema alitoa mateka akawapa wanadamu vipawa, mitume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Kazi ya hawa watu ni kufundisha watu wa Mungu. Ili ukiwa wewe ambao umeketi hapo, ukiwa umefundishika, wewe ndio uende ufanye hiyo kazi ya huduma pamoja na huyo mtumishi, ili sote, tukisoma Waefeso 4 mstari wa 11 hadi wa 13, ili sisi sote kanisa, mwili wa Kristo hapa kule kwingine, sote tukuwe na imani moja, tukomae, tuache utoto, tufikie kima cha Kristo, ili kazi ya huduma itendeke.
Amen.
Wapaswa ukiwa kule nyumbani wewe mwenyewe utoe pepo. Ukiwa kule nyumbani uponyeshe wagonjwa. Wewe pia ujiponyeshe.
Amen.
Si Warumi 8 mstari wa 11 inasema ya kwamba ikiwa Roho wa Mungu ukimpokea Yesu Kristo, elewa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia ndani yako na wanafanya makao. Kumaanisha ukiwa wanatembea hivi, watembea headquarters ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni Roho. Yohana 1 mstari wa Yohana 1:4 mstari wa 4. John chapter 1 verse 4, John chapter 4 verse 4. Yohana 4 mstari wa 4. Inasema, enyi watoto wadogo, unapompokea Yesu Kristo unazaliwa na Mungu. Hata kama wewe ni babu wa miaka 100, kulingana na Mungu wewe ni mtoto. Na ndio kusudi kila wakati Mungu anaongea na sisi kama watoto, kwa maana ni baba yetu.
Amen.
Na haya ni mausia ya baba. Anasema ya kwamba nyinyi watoto wadogo, ninawaandikia haya kwa mjue ya kwamba mmewashinda. Mmewashinda nani? Mmemshinda shetani, mmewashinda wale ambao wameajiriwa na shetani, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Mimi wanashangaa watu wanaogopa wachawi. Mtu anachukua saumu kwa ajili ya mchawi, ni kutojielewa.
Yesu ndani yako ukiwa umeokoka, na Yesu ni mkuu kuliko huyo shetani. Mchawi ameajiriwa na nani? Ni Mungu, ni shetani. Alafu sasa wewe waogopa madhabahu ya kwenu, waogopa kaya ya kwenu, waogopa mizimu ya kwenu, waogopa koma za kwenu, waogopa laana za kwenu, na huku huyu anayekutatiza hivyo anafanya hayo. Kama angekuwa na nguvu yeye mwenyewe, mbona anaishi kwa nyumba ambayo imetoboka toboka? Mbona yeye anaishi kwa nyumba ya matope? Mbona yeye hata akanyagi sakafu? Saa yote miguu mitupu, hajui bei ya underwear. Na huyo mtu ndio unaenda kumtegemea, hawezi kukutengenezea njia. Huoni kama huo ni ujinga? Ukisoma maandiko Waebrania 9, hata sijui naelekea wapi, kwa sababu nasikia saa zingine wanasikia kusikitika. Sasa huyo mama alipoeta katoto, Roho akasema huyu kuna irizi ameficha nyumbani kwa nyumba. Sasa kamwambia Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Biblia inasema hivyo. Na ndio unaona watu wengi wanashinda wakisumbua wachungaji, wasikia watu wanasafiri, wanaenda kwa huyu. Kuna mama tulimwombea hapa kanisani. Mamake alikuwa ni mgonjwa. Mama akaendelea kusikia vizuri. Sijui alichukua na nini. Mama alipokuja huku akampeleka mahali akaombewa. Sasa wameenda kwa mganga basi. Kwa mganga so ugonjwa umeshindikana. Sasa ni nani mjinga, nani mrefu? So wakati mwingine tunajikoroga. Waebrania 9. Yule mama Roho akasema mama ako na irizi. So kaambia sasa hakuna kitu tunafanya, tutakuwa ni mzaha. Kweli akaenda kwa nyumba akaleta kairizi, kakitambara alikuwa amefungia mtoto. Nikamwambia tafadhali naomba kijembe, mlete kijembe. Tukakata hiyo irizi hivi. Imagine ndani kuna vipande vya mnazi zimechomwa. Ni kama alichota mahali kulikuwa na makaa yamechomwa ya mnazi na majivu na mchanga. Nikauliza tafadhali, kama huu si ujinga, hii inaweza kukutetea nini namna gani? Mtoto hata ndio huyo ni mgonjwa. Nikakata tu na kijembe, nikamwambia leteni moto tuchome. Kuna kitu kwa hapo. Ni ujinga. Wacha nikusomea haya maandiko ndio utaelewa wewe ni kukosa kujielewa. Na mimi ninaomba, ni maombi yangu, watu wa Mungu tuketi kwa kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu.
Amen.
Tufundishwe neno la Mungu, tutaacha kuwanyanya.
Amen.
Furthermore, Mungu anaona kuzurura zurura kama uzinzi. Vile unaona ukahaba, ukisoma maandiko kwa undani utaona Mungu anautaja kuwa ukahaba. Waebrania 9, sikiza. Uniambie sasa madhabahu haya ambayo Mungu ameyaweka wenyewe. Siongei kuhusu haya. Haya ni temporary. Hata yakatengenezwa vipi ni temporary, ni ya mikono. Yametengenezwa na mwanadamu. Temporary. Yanaweza kukusaidia. Lakini naongea kuhusu madhabahu ya Mungu mwenyewe. Usikia? Uniambie utalinganishaje? Lakini Kristo, Waebrania 9 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Lakini Kristo akiisha kuja, yaani kumaanisha Yesu Kristo alipokuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamili zaidi, isiyofanywa kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, akiingia mara moja na katika patakatifu, mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu, Kuwa sadaka iliyo isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Linganisha sasa. Linganisha sasa. Wewe unaenda kwa mganga ama mchawi, wote ni mandugu. Mganga mchawi, mimi siwezi tofautisha, sababu mmoja ni customer mwingine. Huyu anaroga ndio aende sijui kwa vile itakuwa. Unaona sasa? So niambie wewe uko na akili ipi kama unaweza kuenda kwa mganga upeleke kuku wako mzuri kwa sababu umeitishwa kama sadaka, alafu akule yeye nyama, wewe uende na mifupa tena majivu, itakuwa ni akili ipi? Linganisha hiyo sadaka hiyo na hii ambayo Yesu mwenyewe ambaye alitoka mbinguni kama Mungu akaja duniani akavaa wanadamu. Damu iliyokuwa kwa mishipa ya Yesu si damu ya mwanadamu, kwa sababu Yesu hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, yalitokana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mariamu alitumika kama chombo, na hata kwa sasa kwa ulimwengu wa asili hakuna mwanamke wako na mbegu ya kuzaa, mbegu iko na mwanaume. Ni kweli baba? Ni kweli baba? Hivyo basi unapompokea Yesu Kristo, wewe sasa umetenganishwa na kizazi cha kwenu. Leo hii mhubiri yeyote anayekuitisha sadaka akutenganisha na madhabahu ya kwenu, anakufanya supermarket yake.
Yeah. Mm.
Sina haja ya kuitisha sadaka yoyote, na hakuna mhubiri yeyote ako na ruhusa ya kuitisha sadaka yoyote akutenganishe na chochote.
Mm. Amen.
Unless wewe mwenyewe umesikia kwa moyo wako ni mbariki kama mtumishi wa Mungu.
Mm.
Yesu mwenyewe akagharimika, akatoa uhai wake kama Mungu. Na ndio naona, ndio uelewe, Yesu pale pale kaburini alipofufuka, Mariamu alienda akawa anataka kumshika. Kumbuka maneno Yesu. Yesu alimwambiaje? Mariamu, usinishike kwa sababu sijaenda kwa Baba.
Mm-hmm.
Kumaanisha sasa alikuwa niyo damu yake aipeleke kwa madhabahu ya Mungu mbinguni. Kwa sababu kipindi kidogo unaona anaitwaje yule Tomaso alipokuja Yesu akamwambia sasa unaweza kunishika.
Yes. Thomas. Mm.
Kwa sababu tayari damu yake ilikubaliwa mbinguni. Leo hii mimi hata hawezi hata nibabaisha. Ati nakaya huwezi nibabaisha. Huwezi. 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 Siwezi kukuogopa hata ukakusanya sijui zinaitwa koma ama ni nini ama ni nini. Unakuta sijui watu wanazika sijui mpaka sijui akiangalia huku sijui mpaka waweke nini. Hakuna kitu iko hapo. Ni mchanga ule. Ni mawazo tu yako yanakorogeka. Na hakuna kitu chochote kinachoweza kukuadhiri kama mtu aliye na Yesu ndani yako na umejazwa na Roho Mtakatifu. Wewe hauna tofauti na Yesu mwenyewe, kwa sababu sasa unapompokea unambeba huyo Yesu ndani yako na Roho wa Mungu ako ndani yako.
Amen. Amen.
Hakuna uchawi, hakuna urogi, hakuna laana yoyote ambayo inaweza kuwa nayo wewe uliye na Yesu ndani yako.
Hallelujah. Amen. Amen. Mm.
Na ndio unaona Biblia inasema katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanashikwa mateka kwa kukosa ufahamu. Kinachotatiza watu wengi ni kitu kinaitwa ufahamu. So ukirudi hapo mahali nimesoma hapo hapo Waebrania 11 anasema hivi, ilikuwa ya Waebrania 9. Anasema lakini Kristo akiisha kuja, kuanzia mstari wa 11, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuja, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Nikwambie, wangapi wamewahi kusikia mtu anaambiwa huyu ameokoka anahitaji kukombolewa? Uongo. Ukishampokea Yesu Kristo umekombolewa. Unachokihitaji ni wewe ufundishwe, ukomae. Kwa maana elewa, akili haiokoki, mwili hauokoki. Roho ndio mpokee Yesu Kristo.
Amen.
Roho ndio inabadilishwa.
Amen.
Lakini sasa mawazo yako yanapaswa kufanywa upya. Warumi 12 mstari wa 2 inasema bali mfanywe upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu na ya kupendeza. Ndio hayo. So kadiri unavyosikia neno la Mungu, mawazo yako yanabadilika. Unaanza kufikiria kama Mungu, unaanza kuona kama Mungu, unaanza kuongea kama Mungu. Mambo yanaanza kudhihirika kama vile Mungu angefanya. Unataja mambo na yanakuwa kama vile tu Mungu anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukielewa ya kwamba Yesu yeye mwenyewe aliye Mungu alitoa damu yake kama sadaka iliyo hai ambayo ilikubaliwa na Mungu na ikatupatia ukombozi wa milele. Huwezi kusikia mtu anasema nahitaji kukombolewa. Unahitaji kufundishwa neno la Mungu uweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi. Ukishajua mapenzi ya Mungu ni yapi, sasa utaamini hayo na utayanena hayo na yatadhihirika. Kwa mfano, mwili wako ni mgonjwa. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni yapi? Ni tuwe na afya nzuri. Isaya 53 mstari wa 5 kuendelea inasema, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa masomo kidogo, ukiambiwa kwa mfano, wacha niseme kwa mfano, ukiambiwa chakula chako ndicho hicho, sasa utaanza kusema jameni, naomba mnipatie chakula. Sawa, uliambiwa chakula chako ni hicho, unapaswa ufanye nini? Uchukue ule. Unakumbuka Yesu alipo yule mwanamke Msyrophoenician, the Syrophoenician woman alipokuja kwa Yesu akasema, Yesu, niko na mtoto wangu yuko na pepo wachafu, na alikuwa ni Msamaria. Kazidi, Yesu, nisaidie mtoto wangu wako na pepo wachafu. Wale wanafunzi wake wanamwambia, simufukuze huyu mama, bwana tupigia kelele. Akasema, Yesu alisema si vyema kuwapatia mbwa chakula cha watoto.
Yes.
Alafu baadaye yule mwanamke akasema, lakini mbwa anarokota na kula makopo yanayoanguka kwa meza. Yesu akasema, sijaona imani kama hiyo. Yule msichana alipona instant bila kwenda kuombewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha hayo akimaanisha uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Na kama ni chakula cha watoto wa Mungu, ni haki yako kupokea uponyaji wako kwa mwili wako.
Amen. Amen.
Ni haki.
Amen.
So si kitu ya kubahatisha ati kung'ang'ana, oh, tafadhali Mungu naomba unihurumie. Hakuna kuhurumia hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni wewe umesema kwa neno lako ya kwamba kwa kupigwa kwako Yesu nimepona. Ninapokea uponyaji na niko na afya kwa jina la Yesu Kristo. Vile itakavyotendeka si juu yako.
Amen.
Utajikuta uko mzima. Si mpaka ung'ang'ane, ubebane na masadaka, sijui nini. Uongo. Unakuta mtu anaenda anaombewa na masadaka, huyo huyo mtu aponi, alafu anakuja hapa tena, mtumishi. Sasa ulikuwa uko na shida gani wewe? Utaendelea. Najua Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya haoni, lakini sasa anaita watu watubu. Sikuwa nimemaliza haya maandiko hapo Waebrania. Now, Waibrania hapo 9 tu. Anasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha, Unajua katika Agano la Kale, kwa sababu Yesu alikuwa hajakuja, walikuwa wanatoa sadaka. Lakini ni kila wakati ukifanya dhambi watoa sadaka. Hiyo ilikuwa ni taratibu za Agano la Kale. Ilikuwa ni Agano la Kale. Lakini Yesu akisha kuja alimalizana na hiyo deni, akalipia deni ya dhambi. Unapompokea Yesu Kristo, umesamehewa dhambi zote, umehesabiwa haki, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ni unafanyika mtoto wa Mungu. Kwa hivyo usidanganywe, usidanganywe. Now, niliwaahidi kwamba nilikuwa nifundisha kuhusu kuomba. Na